Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, yako mambo wakati mwingine tunayafanya tukiona kama ni sifa, kama ni fashion, kama ni ufahari, kumbe mambo haya ni ya kimakosa, na kwa Muislamu anatakiwa ajue na achukue tahadhari. Katika moja ya mambo haya ni ufugaji wa mbwa. Sasa hivi imegeuka kama ni fashion. Ukienda katika majumba ya watu unakuta mtu ana kijimbwa chake anakilealea, kiko sitting room, chapanda kwenye makochi, chapanda vitandani. Haya ni makosa, tuchukue tahadhari na mambo haya. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, maniktana kalban, yule atakayefuga mbwa, laisa bikalmi sayyidi, akawa mbwa huyu si mbwa kwa ajili ya ulinzi. Umeweka mbwa nyumbani ni kwa ajili ya ulinzi, hakuna ubaya. Wala mashyati, wala mbwa huyu si kwa ajili ya kuindia. Kuna watu wanafuga mbwa kwa ajili ya kwenda kuinda, haikatazwi, ni jambo la sawa. Wala ardhi, wala si kwa ajili ya kilimo. Kuna watu katika mashamba wanafuga mbwa kwa ajili ya kilimo, hawa pia hawakatazwi. Lakini ikiwa tu utafuga mbwa kwa ajili ya fashion, utafuga mbwa kwa ajili ya mapambo katika nyumba yako, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fa innahu yanqusu min ajrihi, mtu huyu hupungukiwa katika ujira wake. Pale unapofanya matendo yako mema hupungukiwa katika ujira wako kiratani kulla yaumin, kirati mbili kila siku moja. Ndugu zangu katika imani, hii kirat ni thawabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupigia mfano pale mtu anapokwenda kuzika. Mtu anapomzika mwenzake akimswalia msikitini analipwa kirati, anapokwenda kumzika analipwa kirati. Kwa hiyo kiratani mtu anazipata kwa sababu ni matendo mema unayoyafanya, lakini kwa kufuga mbwa kwamba ni mapambo, ni fashion katika nyumba, unajikosesha fadhila hizi na unaweza ukajiweka mahali pabaya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanya yale tunayoyajua na atuepushe kufanya yale ambayo yatatuharibia ibada zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.